Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mikdadi Kiga, mwenyekiti wa vijana Islah Madrasa. Kwa niaba ya uongozi mkubwa tunawakaribisha Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu katika shughuli yetu ya maadhimisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakayofanyika siku ya Jumamosi katika viwanja vya Islah Madrasa vinavyopatikana Manzese Kilimani. Jamani, hii sio ya kukosa kwa sababu surprise ziko nyingi sana. Tumeandaa mambo mazuri, vitu ambavyo havijawahi kuonekana katika tasnia yetu, katika tasnia hii ya dufu kubwa. Kwa hiyo tunaomba mashabiki wetu Waislamu, wapenzi wa Mtume, wapenzi wa dufu, tuje kwa wingi katika viwanja vya Islah Madrasa. Yani mtafurahi kama kawaida yetu. Islah Madrasa huwaga hatuna bababa, hatuna show mbovu, yani kasida nzuri, mipigo mizuri, yani kila kitu unachokijua kimewekwa katika mpangilio wake. Nina uhakika ukija utafurahi, na ukikosa aisee, watakuja kuhadisia, utasema kule umekosa jambo kubwa sana. Vile vile kwa niaba ya uongozi wa Islah Madrasa, ningependa kuwapa ratiba nzima ya shughuli yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, siku ya Alhamisi tutapokea ndugu zetu Safina Zanzibar kutoka pale visiwani Zanzibar, Jang'ombe pale tutawapokea inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia. Asubuhi kabisa watakuwa wameshaingia katika viwanja vya Islah Madrasa, yaani namaanisha chai wanaanzia hapo. Ndio maana nikasema mwaka huu tumejipanga vya kutosha. Vile vile siku hiyo hiyo Alhamisi kuanzia saa 2 usiku kutakuwa na makaribishano. Ndugu zetu wa Safina Zanzibar watakaribishwa na Taalimu Madrasa kutoka Mwananyamala. Karibuni sana jamani. Nadhani mnafahamu Safina Madrasa, kusema kweli hawanaga mbambamba, yani hawanaga kitu, hawanaga show mbovu yani. Dufu zitapigwa, watu wataimba vizuri, wapenzi wa dufu mtaenjoy, mtafurahi, yani mkiondoka mtasuzika sana. Kwa hiyo karibuni sana siku ya Alhamisi. Vile vile siku ya Ijumaa tutawapokea ndugu zetu wa Izadin kutoka Kilimanjaro pale Njoro. Watakao wataingia siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa hiyo tutakuwa na maulidi ama tunasema shughuli ya kina mama, kuanza kina mama pia vile vile. Mpatao taarifa hii mnakaribishwa sana, karibuni, karibuni, tunawapenda sana, karibuni sana. Lakini siku ya Jumamosi hicho ndio itakuwa ni kilele cha Islah Madrasa siku ya Jumamosi, ambapo itakuwa ni tarehe 17 kuanzia saa 2 baada ya salatu Isha. Wote Waislamu wote tunaomba muje mswalie katika viwanja vyetu. Tutaswalia uwanjani pale. Baada ya kuswali, shughuli inakwenda kuanza moja kwa moja. Pia tunawaomba ndugu zetu, siku ya Jumamosi ikiwezekana swala ya Isha mje kuswalia Manzese, yani mje kuswalia Kilimani. Tunaomba sana kwa hiyo, kwa sababu tuna ratiba yetu inshallah Mwenyezi Mungu tulipia kitujalia salama, tunataka mpaka saa 4 saa 5 shughuli ile ya wazee, shughuli ya mashehe iwe imeshakwisha. Kwa hiyo kuanza mapema kwa shughuli yetu ndio kutasababisha vile vile shughuli iishe mapema. Kwa hiyo tunaomba sana shughuli yetu baada ya swala ya Isha itakwenda kuanza. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu, ili msipitwe na ratiba nzima ya shughuli, swala ya Isha mje kuswalia Manzese. Lakini vile vile siku ya Jumapili sasa ndio tunakwenda kuaga wageni wetu wote. Tunakwenda kuaga Safina Zanzibar, vile tutakwenda kuaga ndugu zetu wa Izadini kutoka pale Moshi. Hiyo siku sasa ndio sio ya kukosa, kwa sababu viwanja vitawaka sana moto, yani viwanja vitawaka sana moto. Wapenzi wa dufu, nikisema hivyo nadhani mnafahamu nini kitu gani nazungumza. Hapa Safina Zanzibar, hapa Sifati Nabii Al-Karim kutoka pale Tandika. Mimi niwakaribishe sana wapenzi wote wa Islah Madrasa, na ambao sio pia wapenzi wa Islah Madrasa, wapenzi wa dufu, tujeni katika viwanja vya Islah Madrasa tarehe 17 siku ya Jumamosi. Udugu TV, Udugu inavunja rekodi ya miaka yote iliyotokea kwa nyuma. Karibuni sana ndugu zangu.